Baadhi ya wenyeji wa jamii ya Sengwer wamefurushwa kutoka msitu wa Embobut na maofisa wa idara ya misitu. Kwenye operesheni inayojulikana kama kuimarisha Embobut, zaidi ya nyumba 400 zimeteketezwa katika kipindi cha wiki moja, huku jamii hiyo ikisema haina popote pa kwenda kwani msitu huo ndio makao yao tangu jadi.
Sai kesho jioni watalala huko. Askari wa KFS waliingia hapa ndio wakachoma tu kuona kila kitu ikachomeka kwa nyumba. So hata leo vile mliona tulilala nje cha usiku wa kuamkia leo hakuna kila kitu. Mvua nayo ndio hiyo.
Tukahama sasa kwa hii forest ya serikali hii, tutaenda wapi? Na tunategemea hapa. Alafu tupate hata kiti ya kusomeshea watoto ni hapa, hakuna wale wengine, na hatuna mashamba wengine ni hapa, kwa sababu tulilelewa sisi hapa.
All the people who are living within that forest and who were found at that time inside the forest were screened. And my dear, there were more than 16,000 people who were screened during that time, and only 2,874 were eligible for compensation.
Katika ile negotiation yetu na serikali tuliomba kwamba sisi tunataka tuishi Klet kama Sengwer, kesi yetu ikisikizwa kotini, sababu tuko na court order ambaye inasema tubaki kwa msituni mpaka kesi yetu isikizwe na kuamuliwa.